Mi yangu ni kusema ni asanti sana kwa sababu ya mheshimiwa kukumbuka watu wetu, kutukumbuka pamoja, na tumesema tu abarikiwe na tutaendelea tu kushikana na serikali kusaidia watu wetu mashinani.
Kerarapon tuko watu wengi sana na sisi wachache tu ndio tumekumbukwa. Kwa hivyo Mungu ambariki, na hata hiyo ingine tunaenda ya 2027 Mungu ambariki ndio hata aweze kuangalia hata wengi wetu.
Njogu ni mtu ya rika yangu, tumefanya kazi na yeye na saa hii ni mfanyi kazi wa serikali. Maana ukiwa kwa State House controller, basi wewe hii vitu imetoka kwa State House na ni vizuri imeandikwa, mtu asiulize pahali chakula ilitoka, si ndio? Kwa hivyo hii ni chakula vile vile inatoka kupitia urafiki wetu na serikali, ndivyo Bwana Njogu our former MCA ametukumbuka. Kwa hivyo yangu mimi ni kushukuru, lakini mkae alert, kwa sababu next time wakati I'm distributing these foods, maana si hii peke yake, zinatoka all the angles, zile zinatoka kwa serikali. Si sahi kuna ukame, so ikija itapatiana. So vijana mfanye hivi.
Hapa ndani kuna mchele kilo 2. Sawa sawa. Kuko na sukari kilo 1. Kuko na unga ngano kilo 2. Kuna majani na kuna kipande ya sabuni. Hizi vitu ambayo ameweka kwa hii na kuna mafuta ya lita 1. Yaani wakati unapika chapati si unapika na hiyo. So hii amepeana kwetu tukule sikukuu, na amewatakia heri njema ya sikukuu na mwaka mpya. Mumezipokea? Asante. Sasa
Na mimi nikakuja kwa kijiji. Mheshimiwa, hao watu wenye unaona hapa wengi wao ni wanaenda dialysis. So wengi wao ni wagonjwa ambao nimechukua hapa. Nikiongea hivyo siogopi juu si kitu naficha. So ukiwaona hapa ni watu ambao wanapitia tu mashida shida, lakini tunaona umetukumbuka. Daktari Katoo ametukumbuka na tunashukuru kwa hiyo. So sisi tunasema abarikiwe sana.
Tusiweze kusahau daktari wetu Katoo na pia mheshimiwa wetu Njogu, tutaweza kuendelea kwenda mbali na Mungu ataweza kutubariki.
Kwa hivyo tukumbuke kesho nao wakituhitaji nasi tukumbuke ile uzuri wametufanyia. Tukienda msimu wa Krismasi, mkuwe na Krismasi njema.
Kwanza ni kushukuru ofisi ya Katoo Ole Metito, na ni vizuri sana kwa sababu being a state controller, yeye si ni mfanyikazi wa serikali yetu, na kukumbuka kuna watu wana need, hata kama hangeweza wote, naye Njoki akachagua akaona nyinyi ni nyinyi mnastahili.
Tuendelee kuwaombea, tuombee Mheshimiwa Njogu kwa sababu bila Njogu hata Katoo hangetujua, si ndio? Na kwa sababu yeye tunamuombea, ametukutanisha na Katoo, na Katoo naye atatukutanisha na rais. Si tukiimba 2027 gavana wetu ni Katoo, tutakuwa tumefanya vizuri.
Nimeona mkono wa Bwana ikitembea juu yetu. Juu tuko wengi sana, tungekuwa tunataka kusaidiwa, lakini tukaonekana sisi ndiye tuko hiyo jukumu ya kupewa nini chakula. Achani niwaambie, muende muambie Ole Katoo, asanti, asanti, asanti mingi sana. Na ajue ako mbele yetu. Hakuna mwingine tutasimamisha isipokuwa huyo Ole Katoo, isipokuwa hata mimi nilikuwa nimempea, lakini ikaenda hivyo na nikashukuru sana venye ilienda juu hata huyo alisimama bado tu ametusaidia. Lakini wacheni niwaambie, tusimame na Katoo na tusimame na UDA kwa sababu UDA imetusaidia sana.
nimezunguka kutoka asubuhi, Bulbul nikawapatia 40, Kerarapon nikawapatia 20, Olepolos nikawapatia 20, Oloolua nikawapatia 20. Na mimi ninashukuru ndani ya roho yangu, ninafurahia kwa sababu najua wale ambao nimeguza ni ambaye Mungu alikuwa anataka tuwaguze leo, na nashukuru Mungu sana. Hawa hakunipatia watu wao. Unajua watu wengine wanapeanaga wanapatia watu wao, na mimi ningekuja hapa kwa sababu nawajua, nikose mama mwingine kama huyu na mwingine najua kwa sababu nawajua, ningesema hiyo haijakuwa haki.